Moja ya maeneo ni lugha chafu za watumishi wetu wa afya, lakini la pili, ziko tabia za kupenda rushwa. Mtu ana bima ya afya tena kubwa kabisa, lakini bado mtumishi anataka fedha ya pembeni. Niwahakikishie watumishi wa aina hii katika mkoa wa Tabora hawana nafasi. Tutawashughulikia usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnaendana na matamanio ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa utumishi uliotukuka kwa Watanzania, utumishi unaofanya Watanzania wajisikie wenye furaha wanapoenda kupata huduma za afya. Ndugu zangu, watu wa benki, niwahakikishie kwamba serikali ya mkoa inawaunga mkono.
Mkulima huyu utakayemkabidhi kadi leo, akipata maradhi kuanzia kesho ataweza kupata matibabu zaidi ya vituo 8970. Atakwenda hospitali ya mkoa, akiambiwa aende Benjamin Mkapa Dodoma atakwenda, akiambiwa aende Muhimbili atapata matibabu kama ambavyo anapata matibabu mtu yoyote. Utaona wazi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio tena bima ya afya ni kwa ajili ya watumishi wa umma, imemlenga Mtanzania yoyote, na kupitia utaratibu huu imemlenga zaidi mkulima. Dawa, matibabu vyote atavipata. Kwa hiyo tunasema ukishakuwa na kadi ya bima ya afya, umeshakuwa na daktari, unamiliki hospitali ile ni ya kwako, sababu lazima.
Kadi hii itaitwa Mkulima Afya Card, na mwananchi ambaye ataipata kwa hii partnership nafikiri atakuwa na usingizi mzuri sana, kwa sababu atakuwa na uhakika matatizo yake ya kiafya yako taken care of, na kama alivyosema DG, watapata matibabu ya aina yoyote wanayohitaji katika hospitali yoyote wanayohitaji. Na sisi tunaamini wakiendelea kuwa na afya njema wataendelea kuzalisha na wataendelea kuwa wateja wetu. Baada ya kusema maneno hayo machache, niwashukuru sana NHIF kwa mara nyingine kwa kutuamini. Niwashukuru vile vile wafanyakazi wenzangu kwa sababu mwanzoni
Ni watu ambao ni kundi kubwa ambalo limesahaulika kwa muda mrefu. Ni ombi langu kwao tu kwamba waingie vijijini, haswa waingie vijijini, na sisi kama vyama vya ushirika tuwe bega kwa bega na wanaushirika, kwa sababu upande wa kwetu kama Kahama tulishalifanya kwa muda mrefu, na toka waziri mkuu alipozindua watu sasa wameshajua kazi yao, walishajua kabisa kwamba nimeingia tarehe fulani na tarehe fulani kadi yake imeexpire. Kinachofanya kila mwaka wanalipa, na wanajua kabisa hata wanapoenda kuuza pamba, wanaweza kuuza tumbaku, wanajua kabisa kwamba 74 na 800 anaenda kulipia NHIF. Kwa hiyo mzunguko huu uwe kwa nchi nzima.
Kuna siku ulishawahi kukosa hela mtoto wako akaumwa na ulifanyaje?
Ni mkazi wa hapa Mwamashimba. Kupitia huu mfuko wa bima ya afya nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu gani? Kipindi cha nyuma nilikuwa sina kadi ya bima ya afya. Kweli nilihangaika sana. Watoto wangu nilihangaika nao mpaka ilifikia kipindi nikawa nakopa kwa ajili ya matibabu. Lakini na uhakika kupitia hii kadi ya bima ya afya nitapata matibabu mahali popote pale, mimi pamoja na familia yangu. Pia nawahamasisha akina mama wenzangu wajitahidi kujiunga na huu mfuko wa bima ya afya kwa ajili ya matibabu zaidi.